Ndio tunaambia watu waendelee kuweka bando, na sasa hivi waendelee kuweka bando, mambo yanaanza kuja.
Bwana, taarifa ni nyingi, mambo ni mengi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli anasema bwana, wananchi wekeni bando, wananchi weka bando popote pale ulipo mwananchi, hakikisha kwamba simu yako ya mkononi ukae nayo mbali, kwa maana ya smartphone yako, kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali. Na sasa hivi anasema wanachoenda kuweza kukifanya ni balaa zaidi, kile ambacho kinaenda kuweza kufanyika sasa ni kipi, ni yapi, utayafahamu yote kupitia kwenye taarifa hizi. Na pia Hassan Bumbuli amezungumzia kuhusiana na swala zima la usajili pamoja na baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kupigwa panga ndani ya kikosi hicho cha Yanga, kwa maana ya kuweza kuachwa, kwa sababu kuna wengine wapya ambao watasajiliwa au wale ambao wanawasajili. Yote nimekukusanyia, na uzuri ni kwamba utamsikia hapa yeye mwenyewe Hassani Bumbuli akizungumza moja kwa moja. Karibu sana, hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujasubscribe na kukumbusha uweze kufanya hivyo, mkaribishe rafiki yako kwa maana ya kuweza kushare na yeye taarifa hizi, itakuwa ni fresh tu na itakuwa ni mpango mzima. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Yanga, na sasa hivi issue inayozungumzwa ni usajili au masuala ya usajili ndio ambayo yanazungumzwa zaidi, au ndio kitu ambacho kinazungumzwa sana kama ilivyo kawaida. Na tayari Yanga wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa Shaaban Juma kama ambavyo tunafahamu, beki ambaye ameshakwisha kuweza kusaini mkataba, na kinachosubiriwa sasa hivi ni mchezaji tu mwenyewe, kwa maana kwamba ni dirisha la usajili lifunguliwe ili Yanga wasionekane wamevunja kanuni za masuala ya usajili. Kwa hiyo usajili dirisha atakapofunguliwa, basi tutamuona akitambulishwa au wakimtambulisha rasmi. Mbali sasa na wachezaji ambao wanawasajili wapya kwa ajili ya msimu ujao, pia taarifa zimekuwa nyingi sana kuhusiana na wale ambao wanatajwa kuweza kuachwa, kwa maana kwamba msimu ujao hawatokuwepo wala hawatakuwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga. Hizi taarifa zimekuwa ni nyingi sana, au haya mambo yamekuwa yakizungumzwa sana. Tumeona isiwe kesi, tufahamu au tupate ufafanuzi kutoka kwa Hassani Bumbuli kuhusiana na hizi taarifa. Bumbuli, ziko vipi vipi za huyu anaondoka, huyu ameshakwisha kuachwa, huyu hivi mara huyu vile, ziko vipi vipi hizi?
Unajua ukizisoma za kwenye mitandao huko kuna upotoshaji mwingi. Lamine yupo na hata kambini aliripoti, lakini bahati mbaya kwa kuna misunderstanding wakati wa safari ya kwenda Tabora. Kwa hiyo mwalimu akasema kwamba kwa sababu nilikutaka twende Tabora alafu kwenda alafu sasa hapa tena tupo kwenye reli ya kujiandaa na mechi ya Simba, niache kwanza niende na hawa.
Pumzika huko.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, lakini yupo na Sapong yupo, Metacha yupo Dar es Salaam, nazungumza naye kesho au kesho kutwa. Haruna yupo Dar es Salaam. Tatizo la Haruna ilikuwa ni, unajua mwalimu wetu tulisema tangu mwanzo, na alipofika tu alijipambanua kwamba anataka sana nidhamu. Siku ya kwanza tunamtambulisha pale, alisema nidhamu ndio kitu cha, ilikuwa tukao watu walipoti kambini siku ya Jumatatu, baada ya kuwa wametoka Tabora Jumapili, akawapa siku ile ya wapumzike, Jumatatu walipoti, akachelewa, akaenda siku iliyofuata. Kwa hiyo mwalimu akasema bwana, tuache tuanza nao jana, ndo hawa watakwenda nao mpaka mwisho. Kwa hiyo yupo naye na anaendelea tu vizuri. Nadhani sasa hivi baada ya kuwa tunarejea siku hizi nne, wote watakuwepo kambini. Rejea hawa wawili wamerejea na wamekishaanza mazoezi, lakini hawakuwa na match fitness, kwa hiyo hawakuwa sehemu ya kikosi ambacho Yasin Mustafa na Ninja. Mapinduzi msimu huu nadhani kwamba hatutamuona, lakini habari njema ni kwamba uongozi umeshakubaliana kwamba tutamuongeza mkataba, kwa sababu mkataba wake ulikuwa ni wa miaka miwili, ulikuwa unaisha msimu huu. Kwa uongozi wameona watamuongeza mkataba. Kwa hiyo tutamuona, tutarajie kumuona msimu ujao. Amekwisha pona, lakini kwa sababu ya aina ya jeraha alilokuwa nalo anaanza mazoezi ya taratibu taratibu. Sasa hivi anaanza mazoezi ya beach, kuzoesha mguu kukimbia na vitu vingine.
Na nadhani kuanzia wiki ijayo atakuwa na session ambayo watu wataanza kumuona pia kwenye picha. Atakuwa anatokea kwenye session za uwanjani za hapa na pale, lakini naye yuko katika hali nzuri, ila tunamtarajia ata improve zaidi katika pre-season na msimu ujao tunapoanza tutakuwa naye. Juma Shabani tusubiri, ndio tunaambia watu waendelee kuweka bando, na sasa hivi waendelee kuweka bando, mambo yanaanza kuja, lakini kwa sisi Young Africans na Azam TV au Azam Media, basi watu angalie Alhamisi ijayo kuna jambo kubwa pia.
Haya ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli, mtaalamu mwenyewe. Nafikiri umemsikia kile ambacho ameweza kuweza kukizungumza kuhusiana na kikosi cha Yanga kwa ujumla na yale ambayo yanafanyika. Amezungumzia kwanza kuhusiana na wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuondolewa ndani ya kikosi cha Yanga. Ameeleza sababu za kwa nini pengine labda taarifa hizo zimekuwa ni nyingi sana kuwahusu hao wachezaji, au kwa nini wachezaji hao wamekuwa wakizungumzwa sana kwa namna ya tofauti tofauti. Huyu anazungumza hiki, yule anazungumza kile. Ameweza kuweza kutolewa ufafanuzi kuhusiana na hilo. Pia akazungumzia kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao hawajaonekana kwenye kikosi hicho kwa muda mrefu, kwa maana ya walioumia. Pia ameeleza hali ya maendeleo kwa sasa, namna ambavyo wanawapambania kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanarejea au wanarudi na kuendelea na majukumu yao kama ilivyo kawaida. Na mwisho amemalizia swala zima la usajili bwana. Hilo ndo jambo la msingi, au wanasema hicho ndo kitu ambacho masuala mazima ya usajili. Amesisitiza watu kuweza kuweka bando. Wananchi wekeni bando jamani, kwa sababu mambo mazuri yanakuja kwenye dirisha kubwa la usajili litakalokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, na mipango au mikakati yote iko freshi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba usajili utakaofanyika basi utakuwa ni usajili wenye tija kwa upande wa Yanga, na usajili ambao utakuwa una manufaa makubwa sana kwa msimu ujao. Hayo ndio ambayo wananchi wanayasubiria sasa mara baada ya msimu utakapokuwa umeanza, msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa namna ambavyo wanaitazama Yanga na mipango ambayo wako nayo, unafikiri ni kipi ambacho kitatokea msimu ujao, au unapata picha gani ya Yanga kwa msimu ujao? Utatuandikia hapo maoni yako na mimi nitayapitia alafu nitayafanyia kazi. Bashiri Majaliwa, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up kwa Mohamed Gulamali, asante sana, nimeona maoni yako. Alafu pia big up kwa Hassani Mlaponi, Hassani Mlaponi, Ibrahim Lugela, Ephraim, sio Ibrahim, Ephraim Lugela, big up sana kwako pia. Alafu big up kwa Brown Mwaseba, Brown Mwaseba, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.